Karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujili huko katika mitandao ya kijamii. Bwana, tayari Harmonize yupo katika nchi ya Kenya huko Mombasa. Yeye pamoja na mpenzi wake huyo POSHY QUEEN, na walionekana katika harakati za kuweza kufanya shooting ya video. Hii inaonyesha kwamba Harmonize mwaka huu anakuja kivingine baada ya kuweza kumshirikisha mpenzi wake huyo POSHY QUEEN katika hiyo nyimbo ambayo alionekana akitolea video huko katika nchi ya Kenya, Mombasa. Harmonize pamoja na POSHY QUEEN wameendelea kuonekana maeneo mbalimbali na penzi limeendelea kupamba moto kweli kweli. Hapa Harmonize onekana akiwa amempakia mpenzi wake kwenye pikipiki, Harmonize akiwa anaendesha hiyo pikipiki, huko POSHY QUEEN akiwa amemkumbatia Harmonize, ameweza kumshika kifua na kulala nyuma ya mgongo. Haya ni mapenzi mahaba motomoto ambayo kwa sasa Harmonize ameendelea kuyapata kutoka kwa mpenzi wake huyo mpya ambaye ni POSHY QUEEN. Jambo hili limeendelea kutrend sana na hii ni baada tu ya Harmonize kuonekana akiwa huko Mombasa katika nchi ya Kenya akiendeleza harakati za kuweza kufanya shooting ya video nyimbo yake mpya, na hii ni kwa mara nyingine tena anamshirikisha mpenzi wake huyo ambaye ni POSHY QUEEN. Kama kawaida ya Harmonize huwa akitoa nyimbo basi lazima amweke mpenzi wake katika hiyo nyimbo. Tunakumbuka kwamba kipindi cha nyuma Harmonize aliweza kumshirikisha Kajala katika nyimbo ya Harmonize inayofahamika kwa jina Nitaubeba, yani msalaba wake Nitaubeba. Nyimbo hiyo alionekana Kajala humo. Sasa kwa mara nyingine tena Harmonize anamshirikisha mpenzi wake huyo POSHY QUEEN, dada aliyebarikiwa shepu mwenye figa namba 8 ambaye ameendelea kumchanganya sana Harmonize na kuendelea kumfanya awe zuzu kutokana na msambwanda ambao dada huyo ameweza kubarikiwa. Bwana, asante sana. Hayo ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na tayari Harmonize pamoja na mpenzi wake huyo POSHY QUEEN wapo huko katika nchi ya Kenya, Mombasa, kwa ajili ya maandalizi ya shooting ya video nyimbo mpya ya Harmonize ambayo anatarajia kuweza kuiachia hivi karibuni. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.